Welcome again for 72 hours diapers collection accountability. Today is day 2. We had a very nice night vigil, and now we want to start our day 2 collection and see will we meet the yesterday's target or surpass it. So wait and you'll get the final result as we move on. Thank you and welcome on board.
I am Omar Ramadhani Sigomba, the Sub-County Public Health Officer, Kilifi South Sub-County. I've come here specifically to give moral support to Mr. Kevin Nanongo Shikuku for the noble work he's doing. I think he's somebody who needs some support. We all should rally behind him to try to see that the responsibility is within us to see that we have safe disposal of diapers. Imagine what diapers can bring when full of fecal matter and urine, disposed anyhow, without due processes for final disposal, where contact within the diapers and human being or animal and other water sources cannot be seen to happen. I'm looking at the frequent use of diapers as opposed to past years where people were using those reusable, those that we used to be put on and then our mothers would wash them. You look at now where life has changed so much that each and every person is not his or her business to see whatever refuse, whatever waste one generates, that this waste will actually go to a final destination where it will not cause havoc. Now, I want us to imagine if a whole ground is laced with diapers of whatever amount, and then rain suddenly pours. Those people living downhill with all the diapers and their contents being swept out there, imagine the dangers that are being posed with such diapers. We are not linking diapers with diseases. We are not linking diapers with the depreciation of land. We are not linking diapers with the unsightliness. We are not actually living a life without caring. So I think this is a noble idea that needs support, not just here in Kilifi, not just as an individual, but maybe we have some groups now. The government comes in, per se, solid waste management streams are be able to segregated, and the proper methods of disposal are actually made aware of to the persons or to the household, so that each and everyone comes with a way to see that nobody, whether himself or herself or the neighbor, disposes diapers anyhow. I've been seeing, and this has been a trend, a person walking from his or her household carrying a packet full of diapers, unknown to many, and then along the way, he or she just drops that package, and diapers are just disposed like that. Then ningependa kuhimiza wananchi wetu popote walipo waone muunganiko wa vibinda hivi vya watoto na magonjwa. Wakati unapotokea mlipuko wa magonjwa, tusiulizane sana ni nini kinatokea, lakini tujue kwamba labda ni kinyesi ambacho kimeleta magonjwa hayo. Unaweza kuona mtu amejenga nyumba yake nzuri, imefika tu katikati hajamaliza kwa sababu ya uwezo, lakini wanakijiji karibu na pale wote wanaweka takataka pale ndani. Je, ni nani ambaye anataka kuishi mazingira kama hayo? Ikiwa hutaki mwenzako au katika mazingira kama hayo, basi usiweke vibinda mahali ambapo mwenzako anataka kumdhuru. Nafikiri langu ni ombi tu, na imani kwamba kupitia kwa mwamko huu tutaenda ziada katika idara husika, serikali husika yote ya serikali kuu na serikali za gatuzi, pamoja pia na wale ambao wanatengeneza bidhaa hizi, kuonyesha kwamba tunaweza kuelekezana ni jinsi gani bora ya kuweza kutupa vibinda hivi baada ya kutumika bila kuleta madhara katika mwanadamu, Katika mazingira na katika hali, unajua kama Kilifi yetu na hasa pwani ni sehemu ya watalii. Sasa tu imagine zile sehemu ambazo tumeziona katika picha, video, ziko kati ama ziko katika nyenzo ama njia ambazo watalii wanapita. Je, tunapoteza sifa gani kama wananchi wa Kenya na watu wa Kilifi? Kwa hivyo langu ni himizo kwa wote kwamba kila mmoja ajitolee na aone kwamba kweli hii ni changamoto tuko nayo, na akiwa nyumbani kabla hajapeleka vibinda awe na mahali ya kuingiza vile vibinda vyake baada ya matumizi, na akimaliza hapo ahakikishe kwamba amepeleka vibinda vile katika sehemu ambazo serikali yetu ya gatuzi ya Kilifi ama serikali nyingine zote zile zimeweka sehemu hizo mahususi kwa utupaji wa takataka. Nafikiri langu ni hilo kwa wananchi, na nina imani kwamba tuenda kutendea kazi. Asanteni sana.
So today we are on day 2 of our 72 hours diaper collection for accountability. So at the moment we started here in Classic Estate in Mnarani. So far we have collected 163 kgs of diapers on our first site. So for now we are now moving to Mabirikani, our second site, to conclude the day, to come up with the total collection of the day for today.
So, okay. My name is Diana Bucheli from Tuungane CBO. I am also a resident at Classic, and today I came to partner with my fellow friends because the issue of diaper disposal anyhow is alarming, and we are supposed to care for the environment and humanity. And so I call upon the members of Classic Estate, the landlord, the landladies, and my fellow residents, that we can come to and do this thing together so that we ensure that the environment is conducive for everyone.
Kwa majina naitwa James Karisa Wanje, Cleansing Supervisor wa Solid Waste Department ya Environment. Nashukuru kwa usafi wenye tumefanya leo wa kuokota diapers zenye zimetupwa kila mahali.
Majina ni Timothy Toya Kingi, General Supervisor, Municipality of Kilifi. Mbele yangu niko na team ya 72 hour diaper collection ikiongozwa na Mr. Anungo. Tumekuja kusupport katika huu mchakato mzima, zaidi ni kwa sababu ya diapers wazazi hutumia katika watoto wao wakati either wa kulala ama wakati wa kucheza. Lakini tunajua ni vizuri sana katika watoto kuvalishwa hizi vitu kwa sababu ya health yao wenyewe. Ile kitu ambacho imetufanya mpaka tumekuwa na huu mchakato ni kwa sababu ya disposing of these diapers. Unakuta kila mkazi ambaye anakaa upande wa hapa eneo ambalo tuko, tumenotice kwamba watu wanarusha diapers zao bila kuziweka pamoja mahali ambapo inastahili. Katika changamoto ambayo ni kubwa sana tumeipata ni kwamba wakati timu yangu ya municipality wale ambao wanafanya kuload na kwenda ziweka kwenye areas ambazo zinafaa kuwa disposed, utapata wakati kama kuna mvua, diapers hizi zinafunguka na zinamwaga kinyesi kila mahali. Hii kinyesi ina pose a health risk katika wale wazoaji na hata wale ambao wanaishi karibu na zile eneo ambazo zile pampers zimetupwa. Tukiangalia hata pampers siku hizi hazitupwi hata mahali pamoja tena, wanatupa watu kila mahali, katika kila kichochoro utakachoingia, chini ya nyumba ya madirisha, nyumba ambazo zimejengwa na bado hazijakamilika, utapata pampers ndo zimekithiri sana katika hii neighborhood yetu ya municipality. Kwa hivyo ningependa kuwaomba jamii, wakati tunapotumia pampers tuhakikishe tunaziweka vizuri, tuhakikishe tumezifunga kwenye mifuko ambayo haitakuwa inaonekana everywhere.
This is Stephen, Mr. Zero Plastic, Chairman, Bahamazo Gaza for Charity. This is the second day supporting Kelvin with his 72 hours diaper campaign, and it is working well. We've collected here at Mabirikani. We still continue to emphasize more in environmental responsibility, because no one will come from the US or come from Canada or from South Africa or any other place outside this country and tell us to or do it for us. It's our responsibility to do it. So for the parents out there, not only for the mothers, even for the fathers out there, the one buying the diapers, they should also take responsible after use, because you buy it 25 shillings, you use it 6 hours, then disposing it to go away, take over 100 years to dispose or to decompose into the environment. So continue joining us for more for the start day tomorrow, as we'll be doing same the 72-hour diaper campaign. And this is not the only one. After here, we can even think of doing another campaign, awareness, calling all the tenants, all the community, and to emphasize more into this diaper disposing responsibility.
We were able to visit two sites here in Mabirikani and Mnarani Classic Estates. So we have managed to collect 38 bags of diapers, totaling to 599.23 kgs. That is over a half a ton of diapers. So we welcome you on board as we finish this tomorrow at Kiwandani and see way forward on these diaper issues. Thank you.
Welcome.